Ya Kiambu Ferdinand Waititu amerejea kwenye ulingo wa siasa baada ya kuwasilisha stakabadhi zake kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili kuwania kiti cha ugavana wa kaunti ya Nairobi. Hata hivyo, itakuwa mara yake ya kwanza kuwania kiti cha gavana wa Nairobi kwani alibahatisha mwaka 2013 lakini akashindwa na Evans Kidero. Mwanahabari George Maringa anaangazia tawasifu ya Ferdinand Waititu ambaye pia anafahamika kama Baba Yao na jinsi amebahatisha na kufaulu kuwania viti kadhaa siasani.
Tomorrow with the politics, I might change and be with you. Who knows? We have been changing parties. Nobody knows what will happen tomorrow. So you cannot judge a politician from what was happening last week or yesterday. You don't know what will happen tomorrow.
Ana ucheshi na msisimko wa aina yake hata anapowania wadhifa wowote ule, siyo majukwani, kanisani au hata kwenye mijumuiko na watu.
Sisi tunasema hivi, mtu yeyote ambaye anaongea maneno ya dialogue, kwanza yeye aende akajoin NASA.
Vilevile ni mtulivu haswa anapofika mbele ya hakimu, tofauti na hulka zake nje ya mahakama. Si mwingine bali ni Ferdinand Ndung'u Waititu, mzaliwa wa Kibera, kaunti ya Nairobi. Alizaliwa tarehe mosi mwezi Januari mwaka 1962. Kaunti hii ndipo alipopata elimu yake ya msingi, upili na chuo. Mara ya kwanza Waititu kubahatisha nafasi uongozini ilikuwa mwaka 2002 alipochaguliwa na kuhudumu kama diwani eneo la Njiru. Baadaye alihudumu kama naibu meya wa jiji la Nairobi. Ndoto za Waititu hata hivyo hazikukomea hapo, kwani alitaka kuingia bungeni na akapata. Safari yake siasani hata hivyo imetokea kwa kubahatisha. Baada ya mauaji ya Mugabe Were aliyekuwa kashinda uchaguzi wa ubunge mwaka 2008, Waititu alishiriki kwenye uchaguzi mdogo uliofuata na akahudumu kama mbunge wa Embakasi wakati huo. Umaarufu wa Waititu ulianza kipindi hicho, hususan baada ya kushiriki maandamano haya alipozaba makofi watu waliodai walikuwa na nia ya kunyakua kipande cha ardhi cha shule eneo bunge hilo mwaka 2010. Waititu pia si mgeni korokoroni, kwani maandamano kama haya yalimtia taabani, huku polisi wakilazimika kutumia nguvu kumkamata. Tandabelua kama hizi alipoonekana akishiriki maandamano na hata kujumuika na wananchi zikampa sifa za mtetezi wa wananchi. Katika serikali ya mseto, Waititu alihudumu kama naibu waziri katika wizara ya maji. Maazimio yake Baba Yao hayakusimama, na katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 Waititu aliwania kiti cha ugavana japo akaibuka wa pili baada ya mshindi Evans Kidero. Na kama sungura anavyopekua pekua msituni, Waititu hakutulia na akapata nafasi nyingine uongozini baada ya mauaji ya aliyekuwa mbunge wa Kabete George Muchai mwaka 2015. Waititu alibadilisha eneo bunge na kuwania kwenye uchaguzi mdogo uliofuata na akahudumu kama mbunge wa Kabete hadi mwaka 2017. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017, Waititu alibadili mbinu na akaangazia macho yake huko Kiambu kwenye wadhifa wa ugavana. Aliibuka mshindi na akawa gavana wa pili wa kaunti hiyo kupitia chama cha Jubilee. Meli yake hata hivyo ilianza kuyumbayumba baada ya bunge la kaunti ya Kiambu kupitisha mswada wa kumtimua madarakani Waititu miaka miwili baada ya uchaguzi. Bunge la Seneti lilipitisha mswada huo na Waititu akatimuliwa tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2020.
Because it is very, very unfair. It is ungodly for me to work the way I worked, to be where I am. Then I'm removed unceremoniously, like somebody, because I'm maybe not in your political right position.
Waititu hajaonekana hadharani tangu kutimuliwa kama gavana wa Kiambu na amejitokeza hivi majuzi alipowasilisha stakabadhi zake ili kuwania kiti cha gavana wa kaunti ya Nairobi kwenye uchaguzi mdogo wa mwezi Februari mwaka 2021. Hamasisho lake kwa wakazi wa Nairobi.
Mimi sio mgeni Nairobi, watu wote wanajua nilipigania hiyo kiti ya governor. Siku ile nilishindwa na Kidero na kura ilikuwa ni kura 22,000. Mimi ni mtu hapa, mimi Nairobi naifahamu.
Nimelelewa hapa Nairobi, nimesomea hapa Nairobi. Kwa hivyo hakuna mtu yoyote ambaye anaweza sema Waititu ni mgeni.
Wanasema mwendatezi na omo marejeo ni ngamani. Ferdinand Ndung'u Waititu amesisitiza yeye siyo mgeni Nairobi, huku akisubiri tume ya EACC kumpa kibali atawania kama mgombea huru kuwa gavana watatu wa kaunti ya Nairobi. Na kwa mara nyingine tena atabahatisha kuona iwapo wakazi hapa watampa nafasi tena uongozini. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Bila shaka mtazamaji, letu jicho tu kuona iwapo maazimio ya baba yao yatafua dafu. Tukisalia jijini Nairobi.